Funguka ndo imeanza na nilikwambia kwamba tuko powered na Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, na kukumbusha tu kwamba wewe unatamani kutembelea moja ya hifadhi za taifa Serengeti, Mikumi, Ruaha, unahitaji kutembelea Ngorongoro, unahitaji kutembelea Katavi, Gombe, Mahale na hifadhi zote na vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya Tanzania. Unaenda kwenye page ya Instagram @TanzaniaParks utaona maelekezo, ama tembelea page ya hifadhi ya taifa moja moja, mfano @Serengeti National Park, @Mikumi National Park, @Katavi National Park, @Gombe National Park, @Mahale National Park, @Ruaha National Park, kwa ajili ya kupata maelezo ya namna gani unaweza kupata nafasi wewe mtu binafsi, kikundi, ofisi, familia, mna uwezo kwenda kutembelea hifadhi za taifa na kuona mambo mengi ambayo yafahamu. Wewe ndio umekuwa ukiona tu mlima Kilimanjaro kwenye TV na picha, hakikisha unapata nafasi ya kwenda kutembelea pale. Na elimu inayohusu hifadhi ya taifa imeletwa ndani ya Big School hapa. Tuko nao Hifadhi ya Taifa Tanzania, na mimi hapa balozi rasmi wa Hifadhi ya Taifa Tanzania kwa 2023 niko tayari. Bana, mimi na maswali eti hapa Tanzania ipi ni hifadhi inayotambulika kama makao makuu ya sokwe?
I think nani hii iko karibia na Morogoro inaitwa Serengeti.
Ndio eh?
I'm not sure.
Okay. Sawa bana, tuko hapa. Amesema I'm not sure. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Rufina.
Bana, naomba unitajie njia zinazowezesha wageni kuona vizuri wanapokuwa hifadhini. Yani mgeni sasa amefika hifadhini sasa ili aweze kuona vile vivutio vinavyopatikana kwenye hifadhi. Ni njia gani zinatumika hasa?
Njia ya kwanza anaweza akatumia darubini kuona, anaweza akawa anapita kwenye magari, lakini njia nyingine kutokana na ule tour guide ambaye anakuwa anamguide, anamueleza, anamwambia kwamba oh, hifadhi yetu ina contain vitu hivi na hivi na hivi. So naona hiyo ndio itakuwa ndio njia nzuri ya kumsaidia mtalii hata anapokuwa kwenye hizo hifadhi kutalii vizuri, kuona na kujifunza kwamba okay, nikipita hapa njia hizi na hizi nitaona vizuri, akitumia hivyo vifaa.
Hifadhi ya Taifa ya Katavi inapatikana mkoa gani?
Katavi.
Hifadhi ya Taifa ya Katavi inapatikana mkoa gani? Njoo, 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 njoo. Njoo, naomba peni. Naomba peni. Yaani mimi nataka kwanza wewe nikupe hizi hapa hizi. Shika hivi. Si ndivyo eh? Labda hapo kidogo unaweza ukavuta. Hifadhi ya Taifa Katavi inapatikana mkoa gani?
Katavi.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Angela.
Angela? Mimi nina swali. Eti kuna mto unaitwa Malagarasi, si unajua? Hivi huu mto Malagarasi unamwaga maji yake katika ziwa gani hapa Tanzania?
Victoria.
Tuko hapa bana, na jukumu letu sisi ni kutoa elimu ya utalii kwa wanafunzi wa shule za sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na hii yote inawezeshwa na Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, ambao wametupa dhamana ya sisi kuhakikisha kwamba tunaelimisha umma wa wanafunzi Tanzania namna ya kujua vivutio na vitu mbalimbali vinavyohusiana na hifadhi nzima za taifa TANAPA. Mimi pamoja na rafiki yangu, wewe haiwezekani ukawa unagawa zawadi afu nisikuulize swali. Mambo? Hivi ule mlima Kilimanjaro una urefu wa mita ngapi?
Mpe muda kidogo nifikirie.
Bana, una atlas? Hebu chukua hiyo atlas yako hapo nyumbani afu angalia eti mlima Kilimanjaro una urefu wa mita ngapi, alafu niandikie kupitia 0784 28 40 68. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Faith.
Faith. Maana ya Faith unajua ni?
Yes. Imani.
Hawa wote ni wanyamapori. Sawa? Au yupi si mnyamapori? Huenda hii orodha wote wakawa wanyamapori ama mmoja asiwe mnyamapori. Wote wananiambia. Moja, kuna poa. Mbili, palahala. Tatu, twiga. Alafu tano, wote ni wanyamapori. Jibu ni lipi hapo?
Palahala.
Sio mnyama pori.
Bana tuko hapa bana, hebu mpe peni, mpe penseli kwanza akumbuke, akiwa anaandika atakuwa anakumbuka vizuri, si ndivyo? Mtu akishapewa kitu anasema Bana, huu ndio ukarimu na upendo ambao tunaupata kutokea kwa wanafunzi wa shule hii hapa ya wasichana.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wa afya?
Ndio.
Naomba unitajie,
Unitajie
jina la hifadhi ya taifa ambayo imetengenezwa na mito 7. Naomba unitajie jina la hifadhi ya taifa ambayo imetengenezwa na mito 7. Labda kwa kukusaidia, mito hiyo ni Malagarasi, sawa, Moyowori, Nikonga, Ugala, Kigosi, Nkosi pamoja na Gombe. Sasa naomba unitajie hiyo hifadhi ya taifa ambayo imetengenezwa yenyewe hiyo hifadhi ya taifa ambayo imetengenezwa na mito hiyo 7.
Mikumi.
Tupo bado, tupo sana hapa. Sana tupo, yani sisi bado. Wanasema ukimwona mtu anavaa saa ile yenyewe, unajua kabisa huyu ni mtu ambaye anatunza muda. Na zoezi mojawapo la kutunza muda ni kujibu swali kwa uharaka zaidi. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Doreen.
Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Shule gani?
Bethsaida.
Bana, Doreen, eti mlima Kilimanjaro una urefu wa mita ngapi?
5885.
Bana, huo ni mlima Kilimanjaro bana, kama ambavyo yeye amekwambia. Mimi naitwa Dafoka bana, tuko hapa na nimekueleza kwamba tuko powered na hifadhi za taifa Tanzania TANAPA, na nimekwambia tu unataka kutembelea hifadhi za taifa TANAPA, wewe ni mmiliki wa shule kama hivi na unatamani wanafunzi wako waweze kutembelea moja ya hifadhi ya taifa, wewe tembelea tu ukurasa wa Instagram @officialTanzaniaParks kwa ajili ya kupata maelekezo pale, ama kama unahitaji kwenda Serengeti, Mikumi, Katavi, hifadhi ya Kilimanjaro, ni wewe tu hapo unatembelea peji zao maalumu ama mahususi za Instagram kwa ajili ya kupata maelekezo. Mambo vipi?
Poa.
Umeniona mimi ndo unajifaa kuandika vizuri. Unaitwa nani?
Caroline.
Ka?
Caroline.
Kuna hifadhi ya taifa inaitwa Kilimanjaro. Inapatikana mkoa gani?
Mkoa wa Kilimanjaro.
Unasema?
Mkoa wa Kilimanjaro.
Bana, hebu mpe peni kwanza, nataka nikupe zawadi. Yaani leo natoa zawadi tu. Hiyo peni, penseli kwa ajili ya nini?
Zawadi.
Unakuwa unatumia kwa ajili ya kuchora hifadhi za taifa, si ndivyo?
Ndio.
Na wanyamapori, si ndivyo?
Ndio.
Kuna mnyamapori mmoja anaitwa antelope kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili ni
Swala.
Bwana, hebu mpe peni kwanza, mpe penseli hiyo. Naomba unitajie hifadhi za taifa mbili zinazopatikana katika mkoa wa Kigoma.
Hifadhi za taifa mbili.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Happiness.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Kidato cha tatu, eh?
Ndio.
Mimi nataka nikuulize swali eti api ni hifadhi gani ya taifa inafahamika kama makao makuu ya sokwe? Bana, nakukumbusha tu ni mwanafunzi unatakiwa kuendelea kujifunza ama kupitia atlas, kupitia documentaries, kupitia vitabu ambavyo unajifunza navyo, kufahamu hifadhi za taifa na maelezo yake kwa undani zaidi, ili napokutana mimi na wewe iwe ni rahisi zaidi kufahamu kwamba elimu hii ya masuala mazima hifadhi ya taifa inaendelea kutolewa kwenye umma wa wanafunzi kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Unaitwa nani?
Naitwa Kezia.
Nani?
Kezia.
Bana Kezia. Eti mlima Kilimanjaro una urefu wa mita ngapi?
500 and 5895.
Njoo. Chukua tatu, mpe. Alafu tunasema
5895.
Bana, huo ni mlima Kilimanjaro. Kupitia ubao utaweza kuona urefu ama mita za urefu wa mlima Kilimanjaro ambao tuko nao hapa Tanzania, na tunajivunia kama moja ya kivutio kikubwa sana ambacho tuko nacho Tanzania, na watalii kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakija Tanzania kwa ajili ya kutembelea, kupata nafasi ya kupanda mlima huo Kilimanjaro na kuona vile vilele vya Kibo, Mawenzi, na sasa hivi nimeambiwa kuna Shira, si ndivyo? Ehe, tuko hapa bana. Mimi niko na washikaji zangu, na Kiswahili ni kitabu ambacho kimeshikiliwa hapa. Mambo? Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Joan.
Wakati tumekutana mwanzoni, hatujakutana. Sasa Joani, mimi na swali jepesi sana Joani. Joani, eti tai nani?
Tai.
Ni mnyamapori ama si mnyamapori?
Mnyamapori.
Watalii wanapopata nafasi ya kutembelea kwenye hifadhi za taifa, si ndivyo? Ni njia gani ambazo huzitumia kwa ajili ya wao kuweza kuona vivutio mbalimbali ambavyo vinapatikana katika hifadhi za taifa?
Wao sio wanatumia kwa mfano wampanda magari wanakuwa wanawaona. Ndio. Iko tu, sijui kama kuna kingine.
Bana, mpe penseli. Ehe. Mwishoni mwishoni kabisa tukiwa tunamalizia mimi na wewe hapo. Mimi wewe ndo nakupa nafasi ya kukuuliza swali la mwisho. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Stella.
Kidato cha ngapi?
Cha 4.
Bana Stella, tuko hapa na sisi tumekuwa powered na hifadhi za taifa Tanzania, si ndivyo? Nakutajia hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro, hifadhi ya taifa ya Ruaha. Ipi hapa sio hifadhi ya taifa?
Kilimanjaro.
Bana sawa bana, mimi tumpatie zawadi yetu, tumpatie zawadi yetu bana, tumpatie zawadi yetu. Mimi nakukabidhi penseli, si ndivyo eh? Ehe, tumpatie zawadi yetu. Bana, thanks so much kwa kuitazama Big School. Hii hapa ilikuwa ni Funguka na nipo zangu shule ya wasichana inaitwa
Bethsaida.
Ambayo inapatikana Mbezi Mpiji Magoe, Dar es Salaam, Tanzania. Big School Tumaini TV team tumefika hapa kwa ajili ya kufanya mambo ambayo yanatakika kufanyika bwana. Sio maana yake hakikisha unatembelea kwenye peji yetu ya YouTube bana pale, kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni tunatumia Tumaini_media pale, ama nenda kwenye Instagram pia Tumaini_media, nenda kwenye Instagram account yangu ya official_Dafoka kwa ajili ya kuona kile ambacho kinaendelea. Pia Big School tunaonekana kila Jumamosi saa 10 mpaka saa 11, marudio Jumatano saa 8 mpaka saa 9 na Jumanne saa 12 mpaka saa 1 kamili za jioni. Asante sana kwa Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA kwa kutushika mkono na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu kwa njia ya maswali. Je, nani amepatia, nani amekosea? Ubao wetu wa majibu utadisplay muda si mrefu hapo na utaweza kuona kila mmoja kila alichokijaribu. Je, amepatia ama amekosea? Pia nikuhimize tu pia wewe ambao unatazama kutokea nyumbani, unaweza ukatuma ujumbe mfupi kupitia namba ambayo inapita hapo kwenye kioo chako ni 0784 28 40 68, ama unaweza ukadondosha komenti yako kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii kama ambavyo mimi nimekutajia. Mimi naitwa Dafoka, twenzetu kwenye benchi la ufundi sasa hivi tukaone kile ambacho tunaenda kudiscuss. Na mada ambayo inadiskasiwa kwenye benchi la ufundi ni kwamba wanyamapori ambao wanapatikana katika hifadhi za taifa na sifa zao. Karibu sana kwenye benchi la ufundi, tuko hapa na unafahamu kabisa kwamba tunashikwa mkono ama tunapewa nguvu na hifadhi za taifa Tanzania TANAPA. Na unafahamu Tanzania tumebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana zikiwemo mbuga za wanyama, mito, bahari na maeneo tofauti tofauti ambayo inakuwa ni vivutio kwa watalii kutoka ndani ya nchi Tanzania na wale ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali ambao tunaita watalii kutoka nje ya nchi. Si ndo maana yake? Mimi naitwa Dafoka, nipo kwenye benchi la ufundi na wanafunzi kutokea shule ya sekondari ya wasichana Bethsaida ambayo inapatikana Mbezi Mpiji Magoe hapa hapa Dar es Salaam. Na mada ambayo iko mezani ni kwamba ni wanyamapori gani ambao wao wanawafahamu na wana sifa gani hao wanyamapori. Wewe ambaye unatazama kupitia Tumaini TV ukiwa nyumbani, niandikie kwenye message kupitia 0784284068, nieleze kupitia ujumbe mfupi kwamba wewe unamfahamu mnyamapori gani na huyo mnyamapori ana sifa gani na ulimuona katika hifadhi gani ya taifa. Sio maana yake tuko hapa bwana. Nataka kwanza uniambie kitu kimoja. Ni mnyamapori gani ambao unamfahamu ambao ushawahi kumuona kwenye hifadhi za taifa?
Antelope.
Antelope kwa Kiswahili?
Swala.
Bwana, huyu anamfahamu swala. Hebu niambie, swala kwanza ulimuona kwenye hifadhi gani ya taifa?
Mikumi.
Mikumi. Iko wapi hiyo?
Maeneo ya kule.
Morogoro hiyo, si ndivyo?
Ndio.
Sawa, nataka uniambie huyo swala ana muonekano gani?
Ana muonekano kama ushawahi kumuona mbuzi. Anafanana na mbuzi, sema yeye ana mapembe makubwa. Na pia ni mnyama ambaye anapenda sana kuenda na wanyama wale wenye nguvu zaidi kuliko yeye.
Yes, na anapenda sana kula majani na pia ni mzuri, ana attract watu.
Nataka tufahamike kitu kimoja. Hapa ametoka kutuambia yeye mnyamapori ambaye amewahi kumuona ni swala na akataja sifa za swala. Wewe ni mnyamapori gani ambaye ushawahi kumuona katika hifadhi moja ya taifa?
Fisi.
Fisi huyu unamjua film fisi?
Ndio.
Huyo fisi ana muonekano gani?
Fisi ni ana madoti ya black ambayo ni meusi, alafu yeye ana sifa ya kula mizoga. Yeah.
Na kwa mfano mtu akitaka kumuona fisi anaweza kutembelea hifadhi gani?
Kuna hifadhi ya Serengeti kule anaweza akampata. Yeah, kuna game reserves anaweza pia akampata.
E bana, mtazamaji wa Tumaini TV, swali jingine limeibuka hapa. Unaweza ukanitajia moja ya game reserve ambayo inapatikana hapa Tanzania? Inaitwaje hiyo game reserve? Tuendelee. Nataka nirudi kwako wewe sasa. Hapa Tanzania sisi katika hifadhi zetu za taifa, Serengeti, Mikumi, Katavi, Ruaha, Gombe, Mahale ambazo zinapatikana Kigoma, si ndivyo? Ni katika hizi hifadhi ni mnyamapori gani ambaye wewe unamfahamu na unaweza kumchambua kwamba huyu mnyamapori yuko hivi na hivi na hivi?
Kwanza kwa majina naitwa Princess Biela, na mnyama ambaye naweza kumchambua kuna tembo. Tembo ni mnyama fulani ambaye ni mkubwa na ana miguu mikubwa, na pia yeye sifa yake ni kula majani na anapenda kuchezea maji, na pia anapenda sana kutembea na watoto wake ambao wakiwa wadogo wadogo.
Na unaamini kwamba tembo ni kivutio kikubwa sana kwa watalii?
Ndiyo, kwa sababu tembo wengi wanapatikana kwenye bara la Afrika kuliko mabara mengine yote, ndio maana wanasifika na wanapendwa, ndio chanzo kikubwa cha utalii hapa nchini Tanzania.
Tayari idadi ya wanyama pori watatu wamekwisha kutajwa hapa na wanafunzi kutokea shule ya wasichana ya Belsaida ambayo inapatikana Mbezi Mpiji Magoe, Dar es Salaam. Ametajwa swala hapa, ametajwa fisi na sasa hivi ametajwa tembo. Wewe uliyepo nyumbani, ni mnyama pori gani ambaye unamfahamu? Embu dondosha ujumbe mfupi hapo, niambie. Namfahamu mnyama pori fulani ana sifa hivi na hivi na hivi katika muonekano. Turudi kwako wewe bana. Wewe bana, kwa mfano ukiangaliaga TV ama kama ushawahi kupata nafasi ya kutembelea kwenye moja ya hifadhi ya taifa ambayo inapatikana hapa Tanzania, ni mnyama pori gani ambaye unamfahamu na ana sifa gani, muonekano wake ukoje?
Kuna aina mbili za ndege, kuna ndege wanaopaa na ndege wasiopaa. Wale ndege wanaopaa wanaweza kupaa kwa sababu ma wings zao ni ndefu na zina uwezo wa kupepea angani. Lakini kwa mfano kuna hawa tai wanaopepea angani, lakini ukija huku chini kuna hawa ni ndege anaitwa kiwi, ni ndege lakini hana uwezo wa kupaa kwa sababu mabawa yake ni madogo na ni membamba sana kana kwamba hawezi kupaa. Pia kuna hawa penguins. Penguins ni mzito, alafu mabawa yake pia ni madogo kana kwamba yanafanya asiweze kupaa kutokana na uzito wake, na mabawa yake ni vitu viwili tofauti.
Ndege ni mnyamapori ama si mnyamapori?
Ndege ni mnyamapori. Anapatikana kwa sababu pia naye anapatikana porini. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kama ni mnyamapori.
Bana, ndege wanaopatikana katika hifadhi za taifa ambao wanaruka wenye mionekano tofauti tofauti ni wapo katika kundi la wanyamapori ama hawapo katika kundi la wanyamapori? Hilo ni swali ambalo unaweza ukatujibu hapo chini kupitia 0784 28 40 68 na ukatuambia bwana, hapa mimi ninachojadili na hawa ni wanyamapori ambao wao wanawafahamu na walishawahi kuwaona katika moja ya hifadhi ya taifa na sifa zake. Sasa umezuka mjadala wa ndege wanaoruka kama tai, penguin, akasema hao ni wanyamapori. Je, kweli ni wanyamapori? Mimi nataka nirudi kwako nikupe kipaza dada hapo. Ujitambulishe majina yako, kidato, na watazamaji wanajua wewe ni mwanafunzi kutokea Belsaida Secondary School, si ndivyo? Kama ulishawahi kupata nafasi ya kutembelea kwenye moja ya hifadhi ya taifa hapa Tanzania yoyote iliyopo katika mkoa wowote, ni mnyamapori gani ambaye uliwahi kufanikiwa kumuona na ana muonekano upi na ana sifa zipi?
Majina yangu naitwa Christina, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa mimi hapa, fursa ya mnyama ambayo nimepata kumwona kwenye pori mbalimbali hapa Tanzania ni zebra au pundamilia kwa Kiswahili. Pundamilia nishawahi kumuona kwa sababu cha kwanza ana sifa mbalimbali ikiwemo rangi ya ngozi yake, ana nyeupe na nyeusi. Alafu kuna muda pia wanaongozana kwa makundi, na pia kama kiongozana kwa makundi pia inasaidia adui asiweze labda Kuja mfano kuwaletea shida yoyote, kwa sababu wakiwa kwa makundi wanaweza akamchanganya labda simba mfano ya kwa sababu zile rangi zao zinaweza labda zikamchanganya adui, kwa sababu anaweza labda akaona zile rangi labda akaona mawenge mawenge.
Huyu ni mnyamapori ambaye amemtaja zebra na amejaribu kueleza sifa za zebra ambazo yeye anazifahamu pia. Bado wewe unayo nafasi ya kutuandikia kupitia 0784 28 40 68 kutuambia sifa wanyamapori ambao wanapatikana katika hifadhi za taifa na sifa zao. Ndio mjadala ambao tumeweka hapa kwenye meza, mimi pamoja na wanafunzi kutokea shule ya sekondari ya wasichana Belsaida. Tumalizie kwako sasa hapo. Ili hapa ni benchi la ufundi na tumekuwa powered na Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Wewe hapo ni mnyamapori gani ambaye ulishawahi kupata nafasi ya kumuona katika moja ya hifadhi ya taifa ambayo inapatikana Tanzania, na ana sifa gani huyo mnyamapori?
Kwanza majina yangu naitwa Lauren, niko kidato cha pili. Na mnyama ambaye nishamuona na najua sifa zake ni twiga. Twiga ni mnyama mrefu ambaye anaweza kula majani yaliyopo katika tawi la juu kabisa la mti. Na twiga huyo anakuwa na rangi ya njano, sema anakuwa na rangi ya njano na madoti ya brown brown. Na pia kuna twiga tunasema twiga albino, kuna ambao wako weupe. Sema kwa Tanzania hapatikani huyo mweupe, bali tunapatikana tu wa kawaida wa njano. Twiga anavutia na pia ni kiwakilishi cha nchi yetu.
E bana, hawa ni wanafunzi kutokea shule ya sekondari ya wasichana ya Belsaida iliyopo Mbezi Mpiji Magoe. Mimi naitwa Dafoka na hili hapa lilikuwa ni benchi la ufundi ambalo tumekuwa powered na Hifadhi za Taifa TANAPA Tanzania ambazo zinapatikana hapa, na mjadala ama mada ambayo imewekwa hapa ni wanyamapori wanaopatikana katika hifadhi za taifa na sifa zao, na wamejaribu kutaja wanyamapori ambao wanapatikana katika hifadhi za taifa. Mi ni jukumu langu kurudishia wewe mtazamaji kijiti kuniambia kupitia ujumbe mfupi wa 0784284068, lakini pia wataalamu wetu kutokea Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA nao watatueleza kwa uzuri wanyamapori ambao wanapatikana katika hifadhi za taifa na sifa zake. Jukumu langu mimi ni kuhakikisha kwamba elimu ya hifadhi za taifa ikiwemo vivutio na vitu mbalimbali ambavyo vitabaki kuwa alama na vyenye kuvutia watalii kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, basi elimu hii ya vivutio ama ya hifadhi za taifa inaweza kuwafikia wanafunzi, na jukumu langu mimi ni kuelimisha umma wa wanafunzi. Asante sana bwana, endelea kuitazama Tumaini TV, tuko hapa Belsaida Girls Secondary School. Tuendelee bana, kipindi bado kinaendelea, endelea kutulia hapo hapo. Cha muhimu ongeza tu sauti yako, alafu mambo mengine yanakuwa mazuri zaidi. Asante.